Upandishaji wa mshahara huu umefanywa kwenye sekta ya umma. Kwenye sekta binafsi wakati wowote kabla ya tarehe 1 Julai, watumishi kutoka sekta binafsi na wenyewe watacheka. Na hii ni kwa sababu kuna bodi mbili za mishahara kima cha chini cha mshahara. Kuna bodi kwenye utumishi wa umma, kuna bodi kwenye sekta binafsi, kwenye sekta ya umma na sekta binafsi. Hii sekta ya umma imefanya, ndio maana Mheshimiwa Rais katangaza. Hii sekta binafsi bado wanaendelea kufanya, wakati wowote ule nayo itakuwa nini online, na wakati wote tutasherehekea wote kwa nini kwa pamoja. Lakini kuna madai, kwa mfano kama niliyozungumza haya madai haya ambayo mheshimiwa wanaendelea kulipa hii zaidi ya watumishi 104,000. Tuna imani kabisa kwamba hata wafanyakazi wetu ambao wanatoka kwenye hospitali zile za binafsi kama St Francis, Murugwanza, Mwambani, Isoko na nyingine nyingi ambao waliondolewa kwenye mfumo wa vyeti ile 2016 17, alafu wakakatishiwa mishahara karibu miezi 4 5. Kwenye hili pia mama tukikaa naye kupitia wasaidizi wake ambao ni wanyenyekevu sana wale mawaziri wakiongozwa na Mama Jenista Mhagama, Profesa Ndalichako, alikuwepo kaka yetu Mheshimiwa Mchengerwa na wasaidizi wake akina Ndejembi, akina Prota Patrobas Katambi. Ni wanyenyekevu wakisaidiana na makatibu wakuu na makatibu wakuu wasaidizi wa kurugenzi kwenye hizo wizara. Mama hili nalo anaenda kulifanya kazi, tuna uhakika. Lakini pia bado kuna swala la miundo kwenye utumishi wa umma. Miundo, kuna miundo ambayo haikukaa sawa kwenye baadhi ya sekta. Mama ametuambia kwamba kati ya miundo 60, miundo mingine karibu 30 na ngapi, 37 hivi imefanyiwa kazi na kazi inaendelea. Lakini pia bado mama hajaacha kufanya kazi zingine ambazo zina multiply effect pia kwa nani, kwa taifa letu. Kwa mfano, kama anaendelea kujenga daraja la umeme la Mwalimu Nyerere, lile litapunguza gharama za maisha kwa Watanzania, kwa sababu umeme ukikamilika umeme unaenda kuwa nini chini, ina multiply effect kwenye uchumi wa nini wa nchi. Lakini swala la nani miundombinu ya nini ya reli SGR, uboreshaji wa mashirika ya umma kama shirika la ndege, uboreshaji wa mashirika kama ya meli, ujenzi wa meli mpya na vitu vingine. Mama hajaacha, anajenga barabara. Jana alikuwa Tabora, umeona nyinyi wenyewe alikuwa Tabora. Mazingira haya pia yanarahisisha kupunguza ukali wa maisha kwa nani, kwa watumishi, lakini na wananchi kwa ujumla. Sisi sasa hivi letu tunaomba na wenzetu wale wa sekta binafsi wawezeshwe na wenyewe wapandishwe. Kwa sababu tunao watumishi wetu, wanachama wetu kule. Lakini mama pia amepiga mwingi katika kuhakikisha kwamba unyanyasaji mahali pa kazi haupo. Kwenye sekta binafsi kwa mfano, kuna maeneo mengine wanafanya vitu vya ajabu sana. Unakuta akina mama kwa mujibu wa maumbile yao ndio viumbe vitakatifu ambavyo vimepewa nafasi ya kuhifadhi uzao kama wamekabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Akiwa na ujauzito, mwili wake unabadilika, mifumo yake inabadilika. Anakuwa ni mtu ambaye anaweza kawa anaenda mara kwa mara short call. Lakini kwenye sekta binafsi wakati mwingine anapokwenda short call wanamchaji kwamba kipindi kile ulikwenda chooni, kipindi kile ulikwenda chooni, ulikwenda kutema mate, wanapunguza yale masaa. Mwishoni wanapunguza na kiasi cha malipo ya nini. Huo sisi tunaamini ni unyanyasaji. Lakini mama nalo amekemea kuweka watumishi ovyo ndani. Kuna baadhi ya viongozi ambao wamepewa mamlaka hiyo. Mama amesema hii mamlaka ile itumike pala ambapo inastahili. Kwa mfano, mtumishi ni mwizi, mweke ndani. Mtumishi ni mlevi, mweke ndani. Anazalilisha wengine kazini, mweke ndani. Lakini mtumishi anaposema ukweli, hapana. Simweke ndani mtumishi ambaye anasema ukweli. Mtumishi amechelewa tu, labda pengine hujajua na matatizo gani nyumbani kwako, unamweka ndani. Hapana, itumike nini vizuri. Yote haya niwaambie, katika vikao ambavyo tunakaa na wasaidizi wa mkuu wa nchi, wasaidizi wa mkuu wa nchi, lakini na yeye mwenyewe mama ni msikivu, ni mkweli. Kiongozi wa nchi anatakiwa kuwa mkweli. Sisi Tanzania tuna bahati katika hilo. Tumekuwa na viongozi wetu wamekuwa ni wakweli, lakini mama huyu amekuwa mkweli pia ana upendo. Ndio maana ametuongeza nini? Baadaye nitamalizia ziara yangu hii ya kuimarisha chama mkoa wa Dar es Salaam. Na labda niseme kitu kingine, tunapokuwa tunafanya haya pia tunawaambia wanachama wetu Ni nini ambacho tumeiomba serikali? Nini ambacho serikali imetufanyia sisi chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan? Sisi kama viongozi wa TUGHE, nikiwepo na wenzangu hawa na wengine ambao hawapo kwenye picha hii hapa, na wanachama wetu kwa ujumla na wafanyakazi wengine wa Tanzania, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia nyongeza ya mshahara pamoja na kima cha chini cha mshahara. Wakati wa Mei Mosi, hata kabla ya pale, tumekuwa tukikutana na Mheshimiwa Rais alituahidi hayo. Lakini hata kwenye sherehe za Mei Mosi pia alizungumza, lakini kuna watu ambao walisema pana, umepigwa changa la nini la macho, lakini mama kaupiga. Katika East Africa Community hii pengine yeye ndiye anaongoza kwa kiwango kikubwa cha nini cha kuongeza nani nyongeza ya mshahara na kima cha chini cha mshahara. Lakini waliofuata ambao walisifiwa sana walikuwa na asilimia 12. Lakini ukiachia hivyo, baada hajafanya hilo tu, baada amepandisha madaraja kwa watumishi wa serikali zaidi ya 200,000 kwenye kipindi chake tu hiki. Lakini bado amelipa malimbikizo ya mishahara arrears na madai mengine kwa watumishi zaidi ya 104,000 ambayo imekosti karibu bilioni 155 na zaidi. Lakini pia kipindi hiki hiki ameondoa retention fee kwa wanafunzi wote waliosoma vyuo vikuu, ambayo imepunguza sana ile nini nani ule mzigo wa kulipa ile mikopo. Yote haya yanapofanyika yana multiply effect kwenye mifuko ya wafanyakazi. Lakini pia kwenye bajeti hii ya tunayoenda nayo hii ambayo inaishia nini Juni kesho kutwa, ameongeza kupandisha madaraja kwa watumishi zaidi ya 91,000. Lakini mwaka kesho pia tulikuwa tunaongea na Mheshimiwa Waziri nani mwenye dhamana na utumishi, tukifanya vizuri sisi watumishi, kuna nafasi ya kupiga tena miseleleko kwa watumishi ambao hawakuseleleshwa kwenye kipindi hiki. Lakini wakati huo huo amepunguza ile asilimia kushusha pale nani pale kwenye 9 kwenda kwenye 8.
Tunashukuru leo tumepata ugeni wa taifa wa TUGHE wa ndugu yetu, rafiki yetu Comrade Joel Kaminyoge. Naamini ujio wake umeamsha hali mpya kwa watumishi, likiwa na lengo kwamba watumishi mara nyingi huwa wanavunjika mioyo, lakini tunaamini kwa ujio wake umeamsha hali mpya kwa watumishi wa hospitali rufaa ya mkoa wa Njombe, kwani ameweza kuwafanya wajisikie kuwa huru zaidi. Amewapa pia chansi ya kueleza nini wao wanakifikiria, nini wao wanataka, nini wao wanapenda, lakini watumishi wamekuwa huru na wameweza kukisema zaidi. Kushirikiana na uongozi wa hospitali, sisi kama viongozi wa TUGHE tunaamini viongozi wetu wa hospitali mara nyingi wamekuwa wasikivu. Wamekuwa wasikivu kwetu pindi pale tunapopata matatizo mbalimbali. Viongozi wameweza kushirikiana na timu yote ya uongozi wa TUGHE kutatua migogoro. Mara nyingi kunajitokeza migogoro sehemu ya kazi. TUGHE kama TUGHE imeweza kusimama na kusaidia kupunguza hiyo migogoro na kufanya mazingira ya kazi yawe rafiki, kwa sababu maisha yetu kwa asilimia kubwa yanakuwa sehemu ya kazi kuliko nyumbani. Kwa hiyo kama mazingira ya kazi yanakuwa sio rafiki, huyu mtumishi hawezi kufurahia mazingira ya kazi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa imeweza kupunguza ile tension ya mtu ya nafsi. Kwa hiyo kazini imekuwa ni sehemu rafiki. Lakini zaidi ya hayo, kupitia TUGHE watumishi pia wamejiona wapo sehemu salama, yani wapo katika mikono salama, kwani wanaweza kupata matatizo ya utumishi, lakini wanajua yupo mtetezi. Kwa hiyo TUGHE imekuwa ni sehemu ya msaada katika maisha yao ya kila siku ya sehemu ya kazi. Kwa hiyo mtu anajua yupo katika mikono salama, tofauti na kutokuwa katika TUGHE, kwa sababu mtu anahisi kwamba akipata tatizo nani anayemtetea. Lakini sio hiyo hiyo haimtoi mtu kufanya kazi yake katika ubora na viwango vinavyotakiwa. Bado anafanya kazi katika ubora na viwango vinavyotakiwa, lakini pindi mtu anapopata matatizo, TUGHE imekuwa msaada kwake. Na zaidi ya hapo, sisi tunakiri kama TUGHE na kushirikiana na Watanzania wote kwa ujumla, tunasema kwamba kitendo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia kwa Mheshimiwa mama yetu, rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kuongeza hiki kiwango cha asilimia 23.3, ametengeneza hali mpya kwa watumishi, kwani Amewafanya pale walipokuwa na madhaifu basi waongeze juhudi zaidi ili waweze kufanya kazi kwa juhudi zaidi. Kwa hiyo sisi tunakiri kwa vinywa vyetu kwamba mama kaupiga mwingi, kwani Watanzania na watumishi kwa ujumla wanakiri sasa utendaji wa kazi sasa unazidi kuboresheka.